Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano.
Brethren, today is a Wednesday.
Hii ni siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Missionary Mzee Elisha
Missionary Elisha
alipewa siku hii kufundisha
was given this day to teach.
wahubiri.
The preachers get teachings on Wednesdays
Tunapata mafundisho siku ya Jumatano, maana ni siku aliyoitunza
because it's a day he took care of.
Missionary Mzee Elisha
The missionary Elisha
kufundisha wahubiri na washirika pamoja.
teaching both the preachers and the congregation.
Mafundisho ya miracle
The teachings of miracle all the time
wakati wote yanashangaza, hata mimi yalinishangaza.
are amazing. They amazed me too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka nikaingia dhambini,
Until I ended up sinning, because whichever preacher comes
maana kila mhubiri ajaye naona ameshinda yule aliyetoka hapa, amemshinda yule aliyetoka hapa.
as is more than the one who was there before.
Kila mhubiri ajaye.
Each preacher that comes,
Sasa nikawa nataka kila mhubiri aniwekee mkono.
now I wanted every preacher to lay hand on me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana maneno anenayo ni kama amezidi yule aliyekuwa hapa.
Because the words that he speaks, they sound like they are more than the one who came before.
Nataka yeye naye aniwekee mkono.
I also want him to lay hands on me.
Kwa hivyo nikabuni uongo.
So I fabricated lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikabuni uongo.
I fabricated lies.
Akiwa mhubiri ameingia mgeni, akifundisha akimaliza, mimi nikienda mashaurini namwambia pastor, hata nimeshangaa sana.
When a new preacher comes, immediately after he finishes teaching, I go for counseling. I tell the pastor, I was so amazed.
Yaani nimesikiza mafundisho siku nyingi,
I've listened to teachings for many days,
lakini kumbe maneno yananenwa waziwazi kabisa.
but these things are spoken so expressly.
Mpaka useme kweli ndio ufunguke.
Yes, you must say the truth before you are set free.
Sasa namwanzia mwanzo
So I start from the beginning
kwamba yale maneno nimwambiayo yalikuwa yananitisha,
that the things that I am telling him were frightening me.
siwezi kuyaongea.
I could not speak them.
Lakini leo umefundisha mpaka ile aibu imeenda.
But today you have taught until the shame has gone.
Na ni maneno niliyaungama tangu mwanzo.
And there are things I confessed long time ago, from the beginning.
Sasa nasema hivyo, aniweke mkono wake.
Now I'm saying that so that he may lay hands on me.
Nikaanza kuona ile kaswende ile ilikuwa imepona,
I started seeing the syphilis which had been healed.
ikaanza kuamka tena.
It resurfaced all over again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, nilikuwa nimepona, nikaanza kuona zile ishara tena
I was healed. The signs came back once more.
zinaamka tena,
They were awakened once again.
zinaamuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikasema inaonekana hawa wahubiri hawa wanakuombea, lakini ukienda kule Mariakani inaonekana ndio inamalizika kabisa.
Now then, it seems these preachers, they pray for you, but when you go to Mariakani, it appears as if that is where you'll get total healing.
Kumbe ni huu uongo wangu,
But it was because of my lies.
naenda nikidanganya,
I'm going and lying before the preachers.
lengo waniombee tena,
The idea is for them to pray for me again.
waniwekee mkono tena.
They lay their hands on me, saying those things were frightening me.
Nasema hayo maneno yalikuwa yananitisha sana, lakini leo umefundisha mpaka ile aibu imeenda.
But today you have taught, I've gotten some boldness.
Sema kweli, sema kweli.
Now he says, tell the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naanza maneno ya kwanza ambayo niliyaungama.
So I am starting from the beginning, which I confessed long time ago.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namwambia yeye kuonyesha yalikuwa ananitisha, lakini alivyofundisha yeye aibu imeenda.
I'm telling him, showing that they were frightening me, but after he taught, the shame has gone.
Lakini si kwamba aibu imeenda, ilienda tangu wakati ule,
But it's not that the shame was gone. It went long time ago.
lakini anataka huu mkono wake nao
But I'm looking for his hands, that he may lay his hands on me.
anibandike tena. Nikaja hapa
I came here.
sasa nikasikiza mzee,
I listened to the elder.
nikajua Jumatano wahubiri wako na Alhamisi wahubiri wako.
I knew on Wednesday the preachers were going to be around. And on Thursdays too.
Nikangoja hiyo ipite hiyo.
I waited for that to pass.
Najua Jumapili anabaki na mtafasiri tu hapo.
I knew on Sundays he will just remain with the interpreter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukaotea sote tuliokuja,
So I just waited. All of us who came,
lakini lengo langu nataka yeye naye
but my idea was
nikamwambia haya haya
to go and share the same with him, that That I was so embarrassed.
ya kwamba nilikuwa na aibu, Lakini sasa mzee, maneno hiyo ya aibu imeenda hiyo.
But now, I am bold enough. I am bold enough now. What?
Kumbe anajua tayari bwana.
He was already aware of it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona tumesimama tunamngojea hapa.
He saw us standing and waiting for him.
Akatufuata yeye mwenyewe.
He followed us himself.
Akasema, ehe, ndugu zangu wa Lamu, najua mnanitaka.
Said, yes, my brethren from Lamu, I know you are after me.
Akasema ndiyo mzee.
Said, yes.
Akasema sasa leo wacheni wafanyakazi na wageni.
He said, now, today, let the workers and the guests, you, because you are here, we will see you.
Nyinyi kwa kuwa mko hapa, kesho tunaonana. Wasema ndiyo mzee.
Say, that is all right, elder.
Tukatoka.
We went out.
Basi kesho nilikuwa tayari kabisa.
And the following day, I was so ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaweka mzee wa kanisa pale ndani.
He put the church elder there.
Akasema kuna vijana hapa wananitaka,
Say, there are some youths here who are looking for me.
waone wakwambie yale yote walikuwa wanataka kuniambia.
See them. They tell you whatever they wanted to tell me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu uje uniambie.
Then you come and tell me.
Haya, nikasikia tunaitwa.
Now, we were summoned.
Nikaingia hapo.
I came in here.
Nikakuta mzee Mwero yuko hapo.
I found Elder Mwero.
Yuko hapo ndani.
He was inside the church.
Akasema nasikia unaitwa na missionary.
He said, you are called by missionary.
Nasikia tumeitwa na missionary.
We have been called by missionary.
Akasema ndio.
He said, yes.
Amewaita kweli.
He has called you truly.
Ameniambia uniambie yale maneno ulionayo.
But he has told me, you tell me whatever you have.
Maana ana kazi nyingi leo.
Because he's busy today, but I will report it to him.
Mimi nitampelekea hayo maneno yako. Kwani nilisema hayo?
Did I share all those things?
Nikasema mengine.
I just said other things.
Si yale nilikuwa atakwambia mzee.
It's not what I wanted to share with the missionary.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikumwambia hayo.
I did not tell him that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo nimeokolewa, maana nilikuwa naingia dhambini mara moja.
And I was saved because I was going into sin once again.
Kule kutokutuona zule akatuokoa.
That is what saved us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilikuwa nimebuni uongo, nimedanganya kule, na hapa napo nataka nidanganye tena.
Because I had already composed lies, I had lied there, and I had come to lie here too.
Yeye akajulishwa kale na Mungu wake.
But he was already informed by his God, and I was saved.
Nikaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kumbe nikaja nikagundua ule ugonjwa umerudi.
I came to realize later, the cunningness had come back because I was going to lie to God.
Maanake naenda nikidanganya kwa mhubiri. Naenda kule kwa mhubiri alafu nadanganya.
I'm going to the preacher, and I'm lying.
Nasema haya maneno yalikuwa yananitisha sana.
Saying these things were so, but after you taught, I gained the boldness.
Lakini ulivyofundisha sasa nimefunguka. Ananiambia sema yote.
Say it all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna uongo shetani yeye hufanya kuuzaa.
Therefore, there are lies that the devil has given birth to.
Anaweza kufanya hapa hapa kanisani uwe mtu wa kudanganya hapa hapa.
He can come to church to make you a liar here.
Unaona unasumbuka, kumbe una kitu kudanganya.
You see yourself suffering, but there are lies that you tell.
Usemi kweli, unanena uongo.
You are not saying the truth. You are lying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikapona, nikasema sitavirudia tena.
I was healed. I said, I'll never repeat that.
Ile hali ikaanza kupotea tena.
And the situation went away.
Ikaenda. Nilipoamua sitadanganya tena, ile hali ikaenda.
When I decided I will lie no more, that situation went.
Nikaona mwili wangu umerudi vizuri.
I felt I was healed again. I was healed once more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko tayari.
Therefore, the servant of God is ready.
Ishmael Mwadzombo Rimba, yeye yuko tayari.
Ishmael Mwadzombo Rimba, he is ready.
Ana neno tayari amepewa.
He has a word that has already been given.
Wewe sikiliza, sikiliza, fuata yale anenayo, shika yale anenayo.
Just listen. Listen. Follow what he's telling you. Uphold what he's telling you.
Kila kitu unakihitaji
The thing that you desire is found within there.
kiko hapa hapa. Kama vile yeye ananena,
The way he speaks,
yale mema yale hayako mbali, yako hapa karibu.
the good are not far from you. They are just here, near to us.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I beseech you to bow your heads so that we may give him an early opportunity so that he may talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani yake kwa ajili yetu. Baba, asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umetuandalia kwa ajili ya jioni ya leo ili tuweze kufaika. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Kwa hivyo tulia ndugu yangu, mahali ulipo, Yesu anakuja pale pale, anatembelea kila mmoja.
So be calm where you are, wherever you are. Jesus is visiting you where you are. He's visiting each one of us.
Wewe chukua lilio lako, sikiliza, alafu chukua lilio lako.
Just take what belongs to you. Listen, then take what is relevant to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, watu wako tayari kukusikiliza.
Welcome, servant of God. You may talk to us. Those are ready to listen to you.
Wape yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
You give them what the God of the founder mother has given you on their behalf.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord Jesus, brethren.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi
We are grateful to the God of the founder
kwa neema yake katika Bwana wetu Yesu Kristo
for his grace in our Lord Jesus Christ,
kwa kutulinda
for protecting us
mpaka ametupa tena Jumatano njema ya jioni ya leo.
until he has given us this good Wednesday, this evening.
Neema yake imetuhifadhi hai,
His grace has protected us and made us alive.
imeletwa pamoja tukumbushane,
We have been gathered to remind each other.
kumbushane,
We remind each other
maana duniani si kwetu.
because this world is not our home.
Tunafanya yote
We are doing all things
na kutenda yote kwa neema.
and partaking in everything out of grace.
Umeweza kufanya jema, si nguvu zako,
You've been able to do something good, it's not out of your strength.
ni neema ya Bwana Yesu Kristo.
It is the grace of the Lord Jesus.
Usimdharau yule hajaweza,
Don't despise the one who is not yet able to do it.
maana wewe umewezeshwa kufanya jema,
Because you have been unable to do something good, it's not out of your strength, it's grace.
si nguvu zako, ni neema. Maana anasema tuliumbwa kutenda mema
Because he says, we were created to do good works,
ambayo Mungu aliyaweka
which God put
tangu mwanzo wa ulimwengu
from the beginning of the earth, so that we may do them.
ili tuyatende. Kwa hiyo si kwa yule atakaye
So it's not to the one who wills, it's not to the one who is able.
au si kwa yule awezaye. Unaweza ukitembea wajiona unaweza
You may find yourself able when you walk around,
kwa ujuzi wako, kwa akili zako.
out of your knowledge and understanding.
Hata ukaona mwingine amefanya jema unaona hawa wapi.
When you find someone else has done something good, you despise them.
Tunafanya kuwezeshwa kwa neema yake Bwana Yesu.
We are enabled by the grace of the Lord Jesus.
Kuna awezaye.
There's none of us who is able on their own.
Tunaokolewa kwa neema
We are saved through grace in the Lord Jesus.
katika Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 2:8.
Read for us the book of Ephesians.
Kwa hivyo usidharau mwingine,
Don't despise your neighbor because he has done something worthless.
maana ametenda lisilo la kufaa. Muombee.
Pray for them.
Wewe umeweza kufanya lile na lile na lile,
You have managed to do this and that.
si nguvu zako, umefanya kutiwa nguvu na Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
It's not out of your strength. You have been empowered by God
Maana tuliumbwa tutende hayo mema, si mabaya.
because you are created to do those good works.
Hata yule mwenye ametenda baya,
Even the one who has done evil is not out of his wish.
si kutaka kwake, amefanya kusukumwa na shetani,
He has been pushed by the devil.
amenyang'anywa kuamini kwamba anaweza kuishi bila kufanya hayo,
He has been robbed of the belief that he can survive without doing it.
amepewa kutokuamini moyoni,
He has been given unbelief in their heart.
ndio maana uwezo hajapata.
That's why he has no power.
Kama wewe umejaliwa kuamini,
If you are unable to believe
hata umeokolewa, basi usimdharau yule ambaye hajaweza,
until you reach salvation, then don't despise the one who is unable.
maana tunaokolewa kwa neema katika Bwana Yesu.
Because we are saved by grace in Jesus.
Ndio tukikusana namna hii, tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo
So when we are gathered, we are grateful to God because of that grace,
ya kulindwa tangu Jumatano mpaka Jumatano tena.
of being protected from one Wednesday to another.
Ni neema yake Bwana Mungu wa mwanzilishi
It is His grace, the Lord God of the founder,
katika Bwana wetu Yesu Kristo.
in our Lord Jesus Christ.
Haleluya. Maana anasema tu kazi ya mikono yake,
Hallelujah. Because he's saying we are the works of his hands.
tuliumbwa tutende mema.
We were created to do good works.
Kwa hiyo kama tuliumbwa tutende mema, basi si kwa yule atakaye, ni kwa yeye atutiaye nguvu.
So if you are created for good works, therefore the one who wishes, it is because of him who strengthens us.
Basi usimdharau yule ambaye hajaweza,
So we don't despise the one who is not yet able because he has not been enabled.
maana hajawezeshwa, na pengine hajawezeshwa maana hajataka,
And maybe he has not been enabled because he has not wished.
hajaamini.
He has not believed.
Anasema kule moyoni, nitawezaje kufanya hili?
He's saying, how will I manage to do this thing?
Anahubiriwa lakini hajaamini.
He's being preached to, but he has not believed yet.
Sema, mtu ukae bila ulevi.
He's wondering how.
Mtu ukae bila ulevi.
How can you stay without getting drunk?
Ukae bila zinaa.
You stay without committing adultery.
Hajajaliwa kuamini moyoni.
He has not been enabled to believe in his heart.
Ndio maana hajatiwa nguvu kuweza.
That's why he has not been empowered.
Kwa hivyo usimdharau mtu kama huyo.
So don't despise such a one.
Muombee yeye aliyekuwezesha wewe, naye amtie nguvu kuweza.
Pray for him so that he may also be enabled to do it.
Ndio Mungu anasema amdharauye mwenzake anafanya dhambi,
That's why God says, whoever despises a sinner is sinning too.
lakini anayemhurumia mnyonge ana heri.
But he who has mercy on a weak person,
Tusomee 8 uteremke hapo chini.
read for us verse 8 downwards.
Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, si kwa yeye atakaye.
We are saved through grace, through faith in Jesus Christ.
Tuliumbwa tutende mema ambayo Mungu aliyaweka tangu awali,
We were created for good works, which God put from the beginning of the world.
si kwa yule atakaye.
It's not because you want it.
Kwa hivyo huna sababu ya kujisifu.
You have no reason to boast.
Hata wewe ukitembea uone mimi naweza kufanya jema kuliko wote, uongo.
When you walk and think that you can do better than everyone else. No.
Huwezi kitu. Bila yeye atutie nguvu huwezi.
Without the one who strengthens us, you can do nothing.
Tunafanya kutiwa nguvu na Mungu.
You are being strengthened.
Tusomee
Read for us.
Waefeso 2:8 mpaka 10.
Ephesians 2, verse 8 up to 10.
Mpaka 10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tunakombolewa kwa neema
He is saying we are redeemed by grace, through grace, through faith.
kwa njia ya imani, si kwa matendo yetu, mtu yoyote asije akajisifu ati mimi ni wa ajabu na mimi naweza kuliko wengine.
It's not out of our works, so that any of us may boast that I'm so wonderful and I'm able to do better than everyone else.
Wewe si kitu wala hakuna aliye kitu.
There is no one of us who is something before God.
Kristo Yesu ndiye atutaye nguvu kutenda mema.
Christ Jesus is the one who strengthens us to do good works.
Bila Bwana Yesu huwezi kitu.
Without the Lord Jesus, you can do nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu kusaidiana ili kila mmoja afikie kumwamini Bwana Yesu.
That's why we are here assisting each other so that each one of us may attain the belief of Jesus, the one who strengthens us to be cleansed.
Yeye atiaye mtu nguvu kutakasika, yeye atiaye mtu nguvu
He strengthens us to do good works.
kutenda mema. Haleluya.
Hallelujah.
Maana si kwa nafsi ya mtu,
Because it's not out of your soul, but he's saying we are his workmanship.
lakini anasema tu kazi yake Bwana. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu aliyaweka tangu awali,
We were created in Jesus Christ for good works, which God ordained from the beginning
tuenende kwa hayo.
that we may walk in them.
So huwezi kusema dhambi imenishinda,
So you cannot say that you have been overpowered by sin,
ati mimi siwezi hili siwezi lile,
that I am unable to do this or that.
au siwezi lile siwezi. Hakuna awezaye.
There's none of us who can.
Ni kwa njia ya imani.
It is through faith.
Wewe unataka,
Do you want?
ndio Mungu unataka.
Are you willing?
Hakuna awezaye.
There's none who is able.
Wasemaje mimi siwezi?
How can you say you are unable?
Uchungu umenishinda, hasira zimenishinda, dhambi hii imenishinda.
I cannot do, I'm overpowered by anger. I cannot overcome this sin.
Imekushinda wewe, haijashinda Bwana Yesu.
It has overcome you, but not Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kajaliwa kuamini na utake kule moyoni,
If you are unable to believe, and you will,
atakutia nguvu kuweza.
he will strengthen you to overcome.
Maana anasema alituumba tutende mema, si mabaya haya,
He said he created us for good works, not bad things.
si mabaya.
Not for bad things.
Hujaamini.
You have not believed yet.
Lakini uwezo unakuja kwa waaminio.
But power comes to those who believe.
Mimi nilivutwa kuokokani wakati wa ujana.
I was brought to salvation while I was still a small...
Nilivutwa katika wokovu wakati wa ujana.
I was brought to salvation when I was still a young man.
Ndio ninaingia katika ujana.
I was approaching my youth.
Nikanyakuliwa na Bwana Yesu.
I was snatched by Jesus.
Na Mungu aliona
And God saw it.
ningepita hapo ningeharibika vibaya.
Had I crossed that edge, I would totally be spoiled.
Nilikujatambua baadaye laana zilizokuwa ndani yangu
I came to realize later, the sins that were in me would have made me perish.
zingeniangamiza hata singekuwa duniani. Hata kama nikatwa mapanga ningekatwa mapanga.
I would even have been cut with pangas.
Bwana Yesu akaninyakua
But Jesus snatched me.
wakati ndio naingia kwa ujana.
At a time of my youth,
Nasikia moto wa kutafuta dunia.
I'm having lust of all manner.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akaniokoa
Jesus saved me.
na akanipa kuamini ya kwamba ikiwa Bwana aliandika amri hapa ndani ya Biblia kwamba usilewe na usizini na usiibe na usiibe, basi yeye ana uwezo wa kunipa
And he gave me to believe that if the Lord put commandments in the Bible that you should not get drunk, that you may not commit adultery, and you should not steal, then he has power to give me for whichever commandment he put.
kwa kila amri aliyoiandika Mungu katika neno lake.
God has
Katika neno lake ana uwezo wa kumfanya mwanadamu aweze kuitii amri hiyo.
in his word has power to make human being obey it.
Basi Bwana akanijalia kuamini ya kwamba ikiwa alisema usizini, usiseme uongo, usiibe, usichukie, sasa ana uwezo wa kunipa.
So God enabled me to believe that if he said do not commit adultery, do not lie, don't steal, don't hate, it means he has power to give me.
Kama nikufa, maana sina rafiki dunia hii na niwe wa kwanza,
If I have to die because I don't have that power, let me be the first one.
niliyoyafanya inatosha.
What I did is enough.
Bwana akanijalia kuamini hivi.
So God enabled me to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia kuamini hivi.
He enabled me to believe.
Maana nasema ni kwa imani.
Because it says it's by faith.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Sasa huwezi kusema mimi nimeshindwa na dhambi hiyo.
You cannot say that you have been defeated.
Ni kwa imani.
It is through faith.
Je, wataka?
Are you willing? Are you willing?
Wataka?
Are you willing?
Wataka? Haleluya.
Hallelujah.
Wataka.
Are you willing?
Maana ni yule atakaye,
Because it is for those who are willing.
si kwa uwezo wetu.
It's not out of our power.
Wataka.
Are you willing?
Mungu anauliza.
God is asking you.
Kwanza utake, utake kwanza, alafu uamini siwezi mwenyewe.
First you must be willing. Then you believe that you cannot do it on your own.
Yeye aliyeniumba nitende matendo mema ana uwezo wa kunipa.
He who created me for good works has power to give me.
Haya, muombe sasa.
Then you pray to him now.
Taka, umetaka?
Are you willing?
Haya, muombe sasa.
Now pray after that.
Bwana, mimi hapa nimechoka kuenda katika anasa, kunena uongo, katika ulevi na dhambi, niokoe.
The Lord here, I'm tired. I'm walking in a pleasure, lying, in drunkenness. Save me.
Oh, umetaka, utafanyika mwana wa Mungu.
Oh, you are willing, you will be made a son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kwanza utake, alafu uamini ya kwamba si kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, ni kwa yeye atutiaye nguvu, Bwana Yesu.
You must be willing first. And then you believe that it's not out of your strength nor your power. It is in him who strengthens us, the Lord Jesus.
Si kwa ujuzi wako au kwa uzamani wako au kwa kujua kwa Biblia kutoka Ufunuo mpaka Mwanzo,
It's not out of your understanding or your age in Christianity or your knowledge of the entire scriptures.
ni kwa njia ya imani
It's through the way of faith in Jesus Christ.
katika Kristo Yesu. Waweza kulijua kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo na bado dhambi imekushinda,
You may know the scripture from Genesis to Revelation, but you are unable to overcome sin.
bado mtu wa uchungu, bado mtu wa ghadhabu, maana hujaamini, hujataka kwanza
You are still filled with bitterness. You are filled with wrath because you have not believed yet. You are not willing and you have not believed.
na hujaamini. Kuokoka kwanza ni utake kwanza,
Because you must be willing first.
alafu uamini ya kwanza, niliumbwa nitende mema.
Then you believe that you are created for good works.
Somee tena hapo.
Read for us.
Mimi nikasema kama mtu hufa maana hana rafiki dunia hii,
And then I said, if somebody dies because he has no friend, let me be the first one to die.
na niwe wa kwanza, ni basi
But it is over with me.
naenda kuokoka, na hivyo ni Mungu ananivuta hivyo,
I'm going to be saved. And that is how God was pulling me to salvation.
naenda kuokolewa.
I'm going to be saved.
Dunia ni basi,
It is over. It is Enough with the world.
Nikasikia nimekinai dunia.
I felt like I was fed up with the world.
Yaweza kuwa humu uko dhambini, mtu wa uchungu, mtu wa dharau, usiyehesabu mwingine bora, umejaa kiburi, maana hujataka uokolewe na hayo yote.
You may be here living in sin, filled with bitterness, filled with the despise. You don't count any other person better. You are full of despise because you have not will to be saved out of those things.
Na Yesu haokoe mtu kwa nguvu.
And Jesus does not save someone by force.
Hata wanakwaya huimba mtu, Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu,
Even the choir sings that God does not take anyone's sins by force.
ni kwa yule atakaye.
It is for those who are willing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliumbwa tutende mema.
We are created for good works.
Basi ukajaliwa kuamini hivyo alafu utake.
Now, if you are unable to believe that, then you become willing.
Mimi si niliumbwa nitende mema? Mimi niliumbwa nitende mema.
Was I not created to do good works?
Na aliyeniumba nitende mema ni Mungu.
And the one who created me to do good works is God.
Mbona leo natenda machafu?
How come I partake in evil?
Ni mtu wa dharau.
I despise other people.
Si hesabu wengine bora.
I don't count other people better.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu niokoe na hali hizi.
God, save me from these things.
Unijalie mimi nami kuhesabu mwingine bora jamani.
You enable me also to count someone else better.
Maana ni dhambi itakupeleka jehanamu.
Because it's a sin that is taking you to hell, this one.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
hujataka,
you are not willing yet.
na uwezo huko wa kugeuza mwanadamu.
And the power is there to change man.
Mimi nikawa hapa, mimi mtu wa kiburi,
I was here filled with pride.
sifundishiki.
I could not take any instructions.
Hata mhubiri akihubiri apitie kwa dhambi yangu.
Even if a preacher preaches and talks about my sin, I start questioning myself, who might have reported it?
Natafuta ni nani amesema. Siku moja nikajiuliza, kwani mimi nilikuja hapa nishindane na watu wa Mungu?
One day I asked myself, did I come here to struggle with men of God?
Nilitoka kwetu nije nifundishwe
I came from home to be taught so that I may be saved.
niokoke. Hii roho inayonatafuta inayonipa kushindana inatoka wapi?
Now, this spirit which brings strife, where does it come from?
Nikasema sitaki.
I refused it.
Nataka nikihubiriwa nihubirike.
I want when I preach to, I receive the instructions.
Ndio nikafuata baba mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
That's when I got my father.
Na kuona wewe mpole, huna mashindano.
I asked, how come you are so humble?
Mimi nami nataka niumbike kama hivyo.
I also want to be created like the way you are.
Akanambia, ni kweli wataka hivyo kweli,
And he told me, that is what you like, all right.
lakini ukiona wataka na huwezi,
But when you see, you are willing, but
umeomba huko hukuweza,
if you did not make it there, if you did not make it there to receive someone else, to count someone else better, then even in salvation, you'll still be unable to do it.
huko hukuweza kupokea mwingine, kuhesabu mwingine bora, basi hata humu wokovuni hutaweza. Maana msingi wa mwana ni kwa baba na mama.
Because the foundation of a son is from their parents.
Oh, akasema ni kweli.
I said, yes.
Haya, ende ukaombe Mungu.
Okay, go and pray for yourself.
Na ikawa ni kweli.
And that was the truth.
Sikuhesabu baba bora.
I didn't call my father better.
Nilipomhukumu na manyonge, sikumsikia tena, hata anionye vipi, hata anifundishe vipi.
When I condemned him with evil things, I never listened to him. No matter what he warned me, no matter what he teaches me.
Nasema si yeye kwanza aache mwenendo ule,
I'm saying, why can't he stop it first?
na yeye siaache mwenendo ule.
Why can't he stop it first?
Nilikuwa sipokei lake tena.
I never used to receive any instructions from him.
Nasema yeye ageuke kwanza, ndio kama nikufundisha wengine afundishe.
I was saying first he should change. Then if he's teaching others, he can go ahead and teach others.
Akawa ameaminiwa hata na wazee wa mtaa, machifu nini, masabu chifu.
He used to be believed even by other village elders.
Ni mzee wa hekima nyingi sana.
He used to be a very wise man.
Wakifikia mambo yao magumu kuyaamua,
When they encounter difficult situations,
wanaita mzee Rimba yuko wapi?
they look for Elder Rimba.
Hiyo kazi aliikataa hiyo.
He refused that work.
Lakini akaambiwa kweli hutaki kazi ya wazee wa mitaa nini,
But he was told, okay, you don't want to be a village elder,
lakini sisi tutakuwa wakati tuna kesi ngumu ambayo hatuwezi kuiamua,
but whenever we encounter difficult situations, we will be consulting you
tutakuwa tunakuita uiamue hiyo, tukulipe uende zako.
so that you may decide just on that case and then you go.
Maana unalipwa shilingi 5, shilingi 20 au 100.
Because you are paid 3 shillings, 20 shillings.
Wakati huo ni 100 ni pesa nyingi sana, na yeye ni mtu na uwezo wake.
Those times 100 shillings was a lot of money. And he was a wealthy man.
Sasa akashinde tu chini ya miembe
He found it not profitable to go and just spend time under mango trees deciding domestic cases.
kungoja watu wamekosana na wake zao waamue. Alikataa hiyo kazi. Mimi nikaona wale wanaosikiliza baba
May I find those listening to my father
na kumfanya muamuzi wa maneno yao magumu, nasema hao wamekosa akili,
and making him a judge of their difficult cases,
hawaoni mtu wa kuamuliwa ni huyu mzee huyu.
I found them having lacked a judge.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilijiona nimeoshwa akili, nimejaa woga,
I saw my mind, I was totally brainwashed and fearful.
nifanyalo sijiamini kwanza
Whatever I did, I did not trust myself first.
kwa jambo lolote lile.
I never trusted myself in anything.
Ile hakika ya kujua naweza fanya kitu chema siwezi.
The certainty that I could do something good, I could not have it.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka nilipotubu jambo hili.
Until when I confessed about it.
Kudharau mzazi unaingiwa na kiburi.
Despising my parent.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana akaniponya,
That's when the Lord healed me
akanipa hakika ya nifanyalo.
and gave me certainty in whatever I used to do.
Kwa hivyo ukiwa humu tuliitwa tutende mema.
So when you are here, you are called for good works.
Ndio vijana, pendeni Mungu.
That's why the youth love God.
Msiwe watu wa kuchukuliwa mateka
Don't be taken captive by evil things in your midst.
na maneno mabaya humu humu, kuiga mabaya humu humu.
Copying bad things.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuiga mabaya humu humu.
Copying bad things.
Biblia inasema kila tendo baya afanyalo mwanadamu hukumu yake haiji haraka.
Bible says, every evil deed that a man commits, its judgment does not come soon.
Hata alifanyaye huonekana atajiona kama anafanya jema.
Whoever does it seems as if they are doing something good.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine mmezaliwa humu au mmeokolewa, lakini mfanyayo ni maneno si yanayofundishwa humu.
Some of you are born in the church and you are saved, but whatever you do are not teachings of this place.
Mfanyayo si maneno yanayofundishwa humu.
The things you do are not teachings of this place.
Haleluya!
Hallelujah.
Si yale.
It's not the teachings of this place.
Sasa mjue ya kwamba
So you should know that
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
the Bible says that whatever you sow is what you will reap.
Umwerevu kweli na shabiki kweli, lakini si kwa mema, kwa mabaya ndio unajivunia.
You are clever, yes, and a champion, but it's not in good things but bad things. That's what you are boasting of.
Basi ni hasara tupu inakuja mbele.
It's a loss to you that is coming.
Ndio mimi nitawaonya kama Eli alivyoonya watoto wake.
So I'm warning you as
Tusomee Samueli wa kwanza mlango wa 2.
read for us the book of Samuel, chapter 1, verse 2.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama haya? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Now Eli was very old, and heard all that his sons did unto all Israel, and how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. And he said unto them, Why do ye such things? For I hear of your evil dealings by all these people. Nay, my sons, for it is no good report that I hear. Ye make the Lord's people to transgress. If one man sin against another, the judge shall judge him. But if a man sin against the Lord, who shall entreat for him? Notwithstanding, They hearkened not unto the voice of their father, because the Lord would slay them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni onyo hilo, onyo hilo.
Those are warnings.
Na si kwamba ni Eli tu alikuwa anaonya watoto wake.
And it's not just Eli warning his sons.
Ni wewe na mimi leo tunakaa katika nyumba ya kukutanika kama hivi, lakini uwe unafanya yaliyo maovu katika jamii.
It's you and me today. We are staying in such a house of gathering, but you partake in evil dealings in the society.
Haleluya!
Hallelujah.
Kando na maonyo yote, kando na mahubiri yote, lakini ufanyayo ni kinyume kabisa.
Apart from all these warnings, besides all these teachings, but whatever you do is totally opposite.
Ndio Eli akasema, wanangu, haya nayasikia, haya mnayafanya haya,
That's why Eli said, my sons, whatever I'm hearing that you are doing,
kuwakosesha wana wa Mungu katika nyumba ya kukutania,
making the sons of God to transgress in the house of gathering, in this church, you are doing evil dealings, drunkenness, adultery.
kanisani humu mnafanya mabaya, ni ulevi, ni zinaa. Akasema haya mambo nayasikia sivyo,
He said, these things I'm hearing, it's not
sivyo wanangu, sivyo.
the way it should be, my sons.
Lakini hawakusikia, hawakusikia, hawakusikia.
But they had none of it. They had none of it. They never had any of it.
Maana walikuwa wamekusudia, Mungu amekusudia mabaya kwao.
Because they were determined. God had decided to slay them.
Lakini wangesikia waseme ni kweli baba, ni basi
But had they said, it is true, our Father, this is the end of it.
tumekosesha, imetosha.
We have made people to transgress enough.
Kwa hivyo tuko hapa kuonyana hapa, vijana, wasichana, ni wazee, ni wandugu, ni wadada,
Therefore, we are here to warn each other. The young sisters, brothers, elderly,
tumeokolewa, tutende mema.
we were saved for good works.
Kimbieni hukumu hii.
Run away from this judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kimbieni hukumu hii.
Run away from this judgment.
Angaa mtu uonyeke ugeuke.
At least you be warned and change of your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Geuke utende mema.
You change and start doing good works.
Maana hakuna baya utakalolifanya ambalo litapita bila hukumu.
Because there's no evil that will partake in which will pass without being judged.
Kama anavyosema katika Mhubiri 8:10-20.
The way the book of Ecclesiastes says,
Anasema 8:11, kila tendo baya hukumu yake haiji haraka, haitekelezwi haraka.
chapter 8, verse 11, each evil deed, the judgment is delayed. It's not undertaken soon.
Hata anayeifanya huonekana atajisikia kama ambaye anafanya jema,
Even the one who does it may think that he's doing the good thing because they don't itch anywhere, the ribs are okay, all your limbs are okay.
maana hawashwi mahali, mbavu haziumi, viungo viko sawa. Ni Mungu amekupa nafasi ugeuke.
It is God giving you grace so that you may change.
Maana mtu kama huyu ambaye anafunza kufanya maovu huyu,
Because such a one who is partaking in evil,
kikombe kikijaa kwa mtu kama huyu, mtakujaomba hata mseme alirobwa na mchawi akafa.
when the cup is full for such a one, you will pray until you think that he was bewitched.
Huyu mtu kama huyu, kesho utakujaomba.
Tomorrow, you will pray.
Haleluya!
Hallelujah.
Na aseme yote kabisa, lakini muda umeisha.
He will confess everything, but it will be time bad for him
Maana amekosea Mungu.
because he has offended God,
Kukosesha mwingine, hata umfanye mwingine aseme kama kuokoka ndio hivyo ni basi.
making someone else transgress. Until you make someone say, if this is what salvation is all about, I don't want it.
Wako wengine hata hawataki kanisa tena.
There are some who don't want to come to church anymore.
Umkoseshe mwingine hata aseme kama kuokoka ndio hivyo ni basi.
You make someone transgress until they say that if that's what salvation is all about, I don't want it.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huwa umekosea Mungu.
That way you have offended God.
Ndio anasema mwanadamu akikosea mwanadamu mwenzake, Mungu ndiye atamhukumu.
That's why he says, when man transgresses against another man, it is God who will judge him.
Lakini ukimkosea Mungu
But when you offend God, to whom will you run?
utaenda kwa nani? Umekosea mwanadamu mwenzako, utamuomba Mungu nisamehe.
You have transgressed against your fellow man, you will ask for forgiveness from God.
Haya, umekosea huyo Mungu
Now when you offend God himself by making someone else transgress,
kwa kukosesha mwingine, ndio muokoke na dhambi hii.
that's why you must be saved from this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Muokoke na dhambi hii.
Be saved from this sin.
Vijana kwa wamama, kwa wazee, hii dhambi iko hii kanisani.
Both the youth and the elderly, this sin is amongst you.
Hawa wanasemekana hawakusikia, lakini ukajaliwa kusikia na ugeuke, utapona.
These did not hear, but if you are unable to hear and you change, you will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Walionywa hawakusikia.
They were warned, but they had none of it.
Ndio mimi nami nawaonya kama Eli alivyoonya.
That's why I'm also warning you in a like manner.
Mtu wa kuvuliza mabayani, mabayani, mabayani. Haleluya.
Hallelujah.
Humu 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 katika hekalu la Mungu humu humu.
In this tabernacle of God,
Hapana.
no.
Haya ni onyo tunaonyana sasa.
Now we are warning one another.
Amen.
Amen.
Mara tukija kama hivi,
Because when you are gathered like this,
Mungu alisema muonyane,
God said, warn each other so that one of you may not perish.
mmoja asije akapotea. Mtu kama huyo anayefunza katika mabaya huyu, kesho mtakujaomba na muombe, maana amekosea Mungu, si wanadamu.
Someone like this who does evil things, tomorrow he will come and pray, and you pray for him because he has offended God, not man.
Ukikosea mwanadamu utamuomba Mungu apone,
If you offend against men, you will pray to God for forgiveness.
lakini ukimkosea wewe Mungu mwenyewe
But if you transgress against God himself, to whom will you pray?
utamuomba nani? Haleluya!
Hallelujah.
Maana umekosesha mwingine,
Because you are making someone else transgress.
umemfanya mwingine aingie motoni, hata akatae wokovu.
You've made another person to fall into fire until he forsakes salvation.
Hapana, kimbieni hukumu hiyo ya Mungu.
No. Run away from that judgment from God.
Haleluya, kimbieni.
Hallelujah. Run away.
Ndio tuko humu kuonyana
That's why we are here to warn each other.
kabisa, ili tufikie wokovu Mungu aliotuitia.
Truly indeed. So that we may attain the salvation that God called us for.
Amen.
Amen.
Ndio tunafanya marudio ya mambo haya ili angaa masikio izibuke,
That's why you are repeating these things, so that your ears may be opened,
tufikie toba ya kufikia msamaha wa Mungu.
so that we may attain the repentance for forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mahali pengine tena anasema, tusomee Yeremia 18:20.
That's why somewhere in the scripture it says, read for us the book of Jeremiah chapter 18 verse 20.
Anauliza Mungu wetu, je, mabaya yalipwe badala ya mema?
God himself is asking, now, shall we
Mabaya yalipwe badala ya mema?
repay evil instead of good?
Mabaya yalipwe badala ya mema?
Should we repay evil instead of good?
Nyumba yoyote ile au mwanadamu yoyote yule asiye na roho ya msamaha, alipizaye mabaya kwa mabaya,
Any household or any human being who is not forgiving, who repays evil for evil,
ndani ya nyumba ya watu wawili, iwe ni mke na mume, lakini watu wa kulipizana mabaya, utaona nyumba hiyo hakuna mema yatakaa.
in the household of two people, whether it's a man and a woman, but they repay evil for evil, you will find in that household there is no good that shall dwell.
Nyumba isiyo na mmoja angaa inukaye akasamehe mwingine,
Where there is none that forgives the other.
ni watu wa kulipizana kisasi tu.
There are people who are so vengeful.
Ndugu amekosa, jioni akirudi dada amezira.
The husband has gone astray. When he comes, the wife is boycotting.
Ndugu naye akikosa kidogo,
When the brother is offended,
naye anatafuta kulipiza kisasi,
he seeks to revenge.
aidha kuacha njaa mke
Maybe leaving her hungry
au kutomtimizia mahitaji yake.
or not fulfilling her needs.
Basi makao ya nyumba hii itakuwa ni makao ya shetani.
Now such a dwelling will be the devil's dwelling place.
Watu wa uchungu saa yote, uchungu, ghadhabu, kuona kukosewa tu saa yote.
People who are filled with bitterness all the time. You are always feeling offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema tupendane, tuwe watu wa kusameheana, tusiwe watu wa kulipizana baya kwa baya.
God is saying, let's love one another. Let us forgive each other. We should not be people who repay evil for evil.
Ndipo tutaitwa wana wa Mungu aliye hai.
That's when we shall be called sons of God.
Tupendane, na ampendaye mwenzake hawezi kumtafuta kutenda maovu na yeye.
Let's love one another. And whoever loves his neighbor cannot seek to do evil with them.
Huku ni kuchukiana huku.
This is hatred against each other.
Ndio Paulo anasema kule kwamba amri iliandikwa tupendane,
That's why Paul says that there's a commandment that we love one another.
basi apendaye mwenzake hawezi kumtowazia mabaya.
Then whoever loves one another, the other, cannot think of evil against them.
Maana kumwazia mabaya, ufanye mabaya na yeye, huwa hivyo unamkosesha hata.
Because if you think evil against him, you do evil things against him, it means you are making him transgress.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo si upendo.
That's not love.
Amen.
Amen.
Tusomee Yeremia 18:20.
Read for us the book of Jeremiah chapter 18 verse 20.
Lingine ni hilo, tusiwe watu wa kulipizana mabaya kwa mabaya,
That is another thing also we should observe. Let us not repay evil for evil.
watu wa uchungu na kisasi, uchungu.
People who are filled with bitterness and vengeance.
Wasiowaziana mema ni mabaya.
People who never think good of each other, just evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda mbingu ya nani?
To whose heaven shall we go?
Kwa sababu dada alikukosea na ndugu alikukosea, sasa na wewe watafuta baya unafanya, aidha ni kuharibu kazi yake au shamba lake, au hata ana shida na unacho cha kumfaa useme mtu yule, oh, unalipiza mabaya.
Because your wife offended you, or your husband offended you, now you are seeking to revenge. Either you spoil his work or his farm, or even has a problem, you are revenging evil.
Haleluya. Sasa nyumba yako itakuwa makao ya shida.
Now your household will be a dwelling place for problems.
Lakini mtu wa msamaha huyu ajifunzaye kutenda mema badala ya mabaya,
But someone who forgives, who learns to do good instead of evil,
hata ni tajiri anakuonea, lakini wewe watenda mema,
even if it's your boss who is oppressing you, but you are doing good,
lakini una kisasi, wacha na mimi niharibu kazi yake.
but you are filled with vengeance that you want to spoil his work.
Kama ni hivyo, nami nitaenda kazini kuchelewa ili nimtie adabu.
If that's the case, then I'll report late at work.
Hata wateja waje wakute hakuna mtu.
When customers come, they find no attendant.
Oh. Sasa kampuni ikiharibika
Now, when the company goes bankrupt, how will you be paid?
ndio utalipwa mshahara. Ikifilisika hii kampuni hii, maana wewe umechelewa, hata customer amekuja, mteja amekuja, amekuta hakuna mtu, unasema natia adabu,
When this company goes bankrupt because you are late, and customers see, the customers come, there's nobody to attend to them, saying, I'm punishing them.
basi unalipa mabaya kwa mabaya.
Then you are repaying evil for evil.
Utaona wewe nawe njia zako haziwezi kuwa njema.
You'll find that even your ways will not be good.
Lakini watu wanaopendana na kulipizana mema kwa mema, na hata mabaya yako anatenda mema,
But people who love each other and repaying good for good, and where there is evil, they still do good.
mtu kama huyo anakuwa anaitwa mwana wa Mungu aliye hai,
Such a person is called the Son of God, the living God.
na utaona nyumba yake ina mema saa yote.
And you find his household has good things all the time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wa kupendana na mtendao haki, mkimbie hukumu hiyo.
That's why you should be here. People who love one another and people who do justice. Run away from that judgment.
Vijana kimbieni, wale hawakupona maana walionywa hawakusikia.
The youth, run away. Those who were not healed, they were not healed because they were warned and they didn't heed.
Wasichana kimbieni, na wandugu kimbieni.
Ladies, run away, and brothers, run away.
Haleluya!
Hallelujah.
Msiwe humu watu wa kuiga mabaya tu,
Don't be here copying bad things.
kwa sababu umeona Rimba ameenda mabaya, nami basi mimi ni nani mimi?
Because you have seen Rimba doing evil, then you say, who am I?
Rimba si aliyesulubiwa kwa ajili yako. Rimba si alisulubiwa kwa ajili yako.
It is not Rimba who was crucified for your sake.
Kristo Yesu ndiye aliyewekwa msalabani kwa ajili yako.
It is Jesus Christ who was hung at the cross for our sake.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana hakusulubiwa kwa ajili yako.
John was not crucified for your sake.
Hakusulubiwa kwa ajili yako.
He was not crucified for your sake.
Hajaamini Mungu.
He has not believed in God.
Hajapenda.
He has not loved.
Amini wewe, utaokolewa nafsi yako.
Believe instead. You will be saved. Your soul shall be saved.
Lakini wasema kama hao wenyewe.
But you are saying what? If them themselves, who are those that you are calling them?
Wenyewe ni akina nani? Wenye kuokoka ni akina nani?
Who are the owners of salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema kama hao wenyewe.
You are saying if them themselves, who own salvation?
Ni nani mwenye kuokoka? Mwenye wokovu ni Yesu.
It is Jesus who owns salvation.
Ulimuona Yesu akienda klabuni? Ulimuona Yesu akienda kwa mkahawa?
Did you see Jesus going to a club?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuuliza, ulimuona Yesu akiingia mkahawani?
I'm asking you, did you ever see Jesus going to a guest house?
Haleluya.
Hallelujah.
Si uliyemuona pengine ni mwanadamu kama wewe.
Is it not a human being that you saw?
Yeye si Kristo Yesu.
It's not Jesus Christ.
Wasemaje ikiwa hao wenyewe?
How come you say, if them themselves,
Sasa iwe huko mbinguni utasamehewa, maana wao wenyewe.
so that you may be forgiven in heaven, because you said them themselves.
Wenyewe ni akina nani?
Who are these that own salvation?
Wenye wokovu ni akina nani?
Who are these that own salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kutuokoa sisi ni Bwana Yesu.
The one who saves us is Jesus Christ. Amen.
Ndio mnaingia dhambini humu humu humu, mnasema oh.
That's why you are going into sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafikiria mbele za Mungu utasalimika? Maana unasema niliona yule na nikaona yule ambaye nilistahili niige kwake, ndio mimi nikafanya lile na lile, ndio utasamehewa.
You think that you will have an excuse before God. You think that is how you will get an excuse before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata unaharibu kazi ya Mungu, wala visivyo haki, ni zaka, sadaka, hata ungetolea Mungu, hata imetolewa unakula, unasema wenyewe.
You are spoiling God's work. You are eating what is not right, whether it is the tithe or alms, whatever you will offer, you are saying themselves.
Wenyewe ni akina nani?
Who are these you are calling themselves?
Ndio mbele za Mungu utasema nilikula maana wenyewe.
Will you give that as an excuse before God?
Unaharibu kazi ya Mungu kwa nini?
You are spoiling God's work. Why?
Unakula visivyofaa kwa nini?
You are eating what is not worthy. Why?
Haleluya. Na Biblia inasema ukishaharibu utaharibiwa wewe.
Hallelujah. The Bible says, if you spoil, you'll also be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mtaheshimu watu mlianza vizuri.
That's why you started well.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How then?
Na Biblia inasema
The Bible says,
ni heri mwisho kuliko ule mwanzo.
it's better the end than the beginning.
Ni heri mwisho kuliko mwanzo.
It's better the end than the beginning.
Ndio Paulo siku moja akawauliza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
Then Paul, oh you foolish Galatians, who bewitched you?
Mlianza vizuri katika roho, leo mnasindikiza katika mwili.
You started well in the spirit. Today you are finishing in the flesh.
Mliona Yesu akisulubiwa waziwazi waziwazi machoni.
You saw Jesus being crucified before your own eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Ndio tunaishi dunia ya leo.
So you are living in today's world.
Dunia ya leo hii ukiamka unasema asante.
Today's world, when you wake up, you give thanks to God.
Alafu wewe waenda mabayani tu.
Then you are just partaking in evil, just casually like that.
Ukishinda unasema asante.
When you spend the whole day, you say, thank you, God.
Ndio ukijua dunia hii tuwapita njia.
That's why when you know that
Basi mimi kila nilichonacho sioni kitu.
we are strangers in this world,
Una nyumba ya dhahabu sioni kitu.
whether you have a golden house, I see it nothing.
Una nyumba gani sioni kitu.
How many houses, I see that as nothing.
Una mavazi gani si kitu.
No matter what kind of dressing you have.
Tafuteni ufalme wa Mungu.
Seek for God's kingdom first.
Wacheni kuiga mabaya
Stop copying evil
na kulipiza mabaya kwenye mema.
and repaying evil for evil.
Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
God said, bring full tithe in my storehouse so that there may be food in my house, and try me through that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa lote hili.
You are cursed with a curse because you are stealing from me. And yes, the whole nation.
Unapozuia haki ya Mungu unaitwa mwizi.
When we withhold God's justice, you are called a thief.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa mko humu mnasema ikashiwa wenyewe. Wenyewe ni akina nani?
So you are here saying,
Wenyewe ni akina nani?
they themselves. Who are these you are calling they themselves?
Aliyesulubiwa msalabani na kumwaga damu ili atuokoe ni Bwana Yesu.
The one who was crucified at the cross and shed blood so that he may save us is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini yeye, tenda haki, utaokolewa na Bwana.
Believe in him. Do righteousness, and you shall be saved.
Ndio msikae humu, mtaona vita Mungu anapiga vita.
That's why you should not stay in here and you see God is fighting wars because you are doing things that are not right, thinking that you will be safe.
Maana unatenda yasiyo haki, unafikiria utakuwa salama kivipi? Haleluya.
Hallelujah.
Na huyo unayemwota kidole, maana ni mwongofu mwenzako, ni Mariamu mwenzako,
And the one you are pointing a finger to, because of your fellow Christian, is your fellow sister.
maana waona unaweza kuiga kwake, na pengine ametatizika mahali, unasema basi kama Mariamu yule ametatizika mahali, mimi ni nani?
You can copy from them. And maybe it's just confused somewhere. If Mary is confused there, who am I?
Je, mbele za Mungu utamwambia sikufaulu maana kwa sababu niliona Mariamu
Now, before God, will you give that as an excuse that you saw Mary or John?
au Yohana? Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesulubiwa mbele za Mungu kwa ajili ya wokovu wetu ni Bwana Yesu.
The one who was crucified for our salvation is the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Muwe watu
Be people
wa kutenda haki.
who do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulifika mahali ukalipiza mabaya mahali ambapo hapafai,
You reached a point and repaid evil where you are not supposed to have done it.
ukawaza mabaya mahali ambapo hapafai.
You thought evil against a place where it was not worth it.
Yeremia anasema, angalia Bwana, mimi niliyekesha kufanya kunena kila la kuwafaa hawa, ili angaa ghadhabu yako isiwapate.
Jeremiah is saying, behold, Lord, who took a lot of time Warning them so that your wrath may not be, so that they attain the,
wafikie toba ya dhambi. Lakini leo wananichimbia mimi mabaya
but today they have digged evil for me and thinking evil against me.
na kuwazia mimi mabaya. Bwana yaangalie hayo.
Lord, behold all those things.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaangalie hayo.
Behold all those things.
Sisi tumeona mangapi kwa Mungu wa missionary.
How many things have we seen in this God of missionary?
Leo tuko hapa tunavaa namna hii, ni Mungu wa mwanzo.
Today we are here wearing so well like this.
Alifika mahali akaacha hata watoto wake wasiende shuleni kwa ajili yetu sisi.
He reached a point even did not take his children to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka mzima, maana anatutakia sisi mema,
A whole year. Because he was wishing good things for us,
apate tikiti ya wahubiri waje watuhubirie, akawa tayari hata watoto wasiende shuleni.
so that he may give the preachers fare to go and preach. He was ready not to take his children to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mwana wa nyumba hiyo hata ukamwona ana kombo gani,
Now, a son of that household, no matter what they do, continue doing good, you will be safe.
wewe tenda mema, utakuwa salama. Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaona amejikwaa mahali, ukitaka uwe salama, wewe tenda mema,
No matter whether you see them transgress somewhere, if you want to be safe, do what is good.
usilipize mabaya.
Don't repay evil for evil.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly indeed.
Na mtaona leo ni ukavu umeingia, ni njaa zimeingia,
And you'll see it today. There is some dryness. There is hunger.
hata tuweza kuwa sababu ya ugumu wa maisha humu.
That may be the cause of difficult lives.
Maana Mungu huyo tuliyemuona
Because the God we saw
kwa pendo kubwa alilokuwa nalo missionary na mama mwanzilishi, tulikuja tukalipiga teke pendo hilo.
through such great love that was in missionary and the founder mother, we came and kicked it away.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa turudi nyuma tuangalie.
Now, let's focus the past.
Yona mmoja alifanya meli ikazama.
One Jonah made a whole ship sink.
Watu wakatafuta, mbona meli inazama, ni nini?
People searched, why is the ship sinking?
Haleluya. Meli inazama, kuna nini?
Ship is sinking. Why?
Wamejaribu kupunguza mizigo, wametupa baharini, bado inaenda tu.
They tried to offload the luggages, but it was all in vain.
Wakaona mtu amelala huko ndani.
They found someone sleeping.
Wewe unafanya nini hapa?
What are you doing here?
Mbona umelala usingizi wakati tunatabika hata hatari uioni? Nani wewe?
How come you are sleeping when you are troubled?
Tena unaitwa nani? Na unaenda wapi na umeingia wapi kwa hii meli?
What is your name and where are you going?
Twaangamia, wewe una usingizi kwa nini?
We are perishing. Why are you in deep sleep?
Akasema mimi kweli ndimi sababu maana natoroka.
Said, truly, I am the cause because I'm running away.
Nimetumwa niende Ninawi,
I was sent to go to Nineveh,
mimi nimegeuka naenda Tarshishi.
but I'm going to Tarshish.
Oh, kwa hivyo mkitaka kuokoka nitupeni baharini.
So what do we do? If you want to be saved,
Bila hivyo meli itaangamia.
throw me into the waters. Otherwise you will perish.
Sema Mungu tusamehe.
Or forgive us, God, because he has said it himself.
Maana amesema mwenyewe huyu. Tusamehe, tutamtupa huyu.
Forgive us, but we will throw him into the waters.
Wakamtupa, oh.
They threw him into the waters, and the ship was saved.
Meli ikaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly indeed,
Meli ikaokoka.
the ship was saved.
Wakasema na ni kweli yule mtu ndiye alikuwa mbaya.
Said, truly, he was the cause of all this.
Wakawa salama.
They were safe.
Kwa hivyo tuangalie Mungu wetu wa baba mwanzilishi na Mungu wetu wa mama mwanzilishi.
Therefore, let's observe our God of our father the founder, and our God of our founder mother.
Afya tulionao leo ni maombi ya mwanzilishi.
The health we are enjoying today, it is out of his prayers.
Amani tulionao na watoto wetu ni Mungu wa mwanzilishi.
The peace we are enjoying together with our children, it is out of her prayers.
Ndio leo waweza kuona magonjwa tulikuwa na imani nayo leo ni mivilio kila mahali.
That's why you may find the diseases that you used to overcome.
Hofu imeingia ndani ya watu. Maana mlifika mahali mkasita kupenda.
Fear is in people now because you reached a point and you stopped loving.
Mkaingia uchungu na mahali ambapo hapafai kuingia uchungu.
You are filled with bitterness against a place that it was not right for you.
Mkahukumu mahali hapafai hata kama kumeenda kombo namna gani.
You judge somewhere where it was not for your...
Daudi akasema huyu ni Masia.
David said, this is the Messiah.
Usiote kidole.
I should not point a finger at him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwachieni Mungu.
Leave it to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly indeed.
Tusomee tena hapo.
Read for us the same scripture.
Tena tuteremke hapo chini hapo.
Then you move downwards.
Hapo hapo Yeremia.
The same scripture in Jeremiah.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate. Wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao. Wanaume wao wauawe na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapowaleta kikosi juu yao kwa ghafula. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameifichia miguu yangu mitego.
Shall evil be recompensed for good? For they have digged a pit for my soul. Remember that I stood before thee to speak good for them, and to turn away thy wrath from them. Therefore, deliver up their children to the famine, and pour out their blood by the force of the sword. And let their wives be bereaved of their children, and be widows. And let their men be put to death. Let their young men be slain by the sword in battle. Let a cry be heard from their houses when thou shalt bring a troop suddenly upon them, for they have digged a pit to take me, and hid snares for my feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona
That's why when you see
bendera nyekundu imesimama, rudi nyuma kidogo.
a red flag is before you, retreat.
Green imeondoka, rudi nyuma, tengeneza.
The green has gone. Retreat and amend your ways.
Usifulize kwenda mbele.
Don't just walk expressly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Roho anatuonya hivi,
That's why the Spirit is warning us, because it is yet daytime.
maana bado ni mchana, ili ukipenda Mungu akurudie,
So that when you love, God will return back to you,
uache kulipiza mabaya kwenye mema,
that you may stop repaying evil where there is good, so that we may be safe,
ili tuwe salama kwa Mungu, sisi na watoto wetu na wa nyumbani mwetu.
together with our children and those of our household.
Lakini vikundi vikundi hii, vikundi vikundi, vikundi vikundi,
But these small, small groupings here and there, small groupings here and there,
gurupu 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 gurupu, hakuna Mungu ataonekana.
there is no God will manifest in such circumstances.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ni siasa, hiyo si Mungu.
Those are politics. It's not God.
Mwenye kazi ya Mungu ni siasa hii.
You are doing God's work politically.
Hii kazi ya Mungu si siasa.
God's work is not politics.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu si siasa.
God's work is not politics.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu si siasa.
God's work is not politics.
Mungu anasema, Yeremia wasema hutuwezi kusema mbele za watu.
God is saying, Jeremiah, you are saying you cannot speak before people.
Mimi tangu sijakuumba nilikujua, na hujatoka tumboni nilikutakasa ili uwe kuhani wangu.
Before I created you, I knew you. And you have not been born, I sanctified you to be my priest.
Kazi hii sio ya kufanya kuitafuta hii
This is not something you seek for to preach.
ya kuhubiri. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema nilikujua tangu hujakuumba na hujatoka tumboni mimi nilikutakasa,
God is saying, I knew you before I created you. And before you were born, I sanctified you.
na nitakupa maneno ya kuzungumza kwa kila nitakayekutuma kwake.
And I will give you words to speak to whoever I will send you.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wewe utake.
It's not you to want.
Amen.
Hallelujah.
Na Mungu anataka afanye kazi, afanye kazi.
And God wants to work in our midst.
Kijana mmoja alikuja juzi pale Jumapili, anasema ombea mke wangu kwa karibu kuzaa, na mimi nataka azae kwa imani.
One young man came on Sunday and said,
Mwenyewe naye anasema mimi nataka na mke wangu ajifungue kwa imani.
pray for my wife. I want her to give birth through faith.
Nampeleka kwa mamake huko, azae kwa imani. Mwambia tuliomba Mungu atuokoe na hofu.
I want her to give birth by faith. We prayed to save us from fear.
Jana akapata mtoto kwa imani.
Today, she gave birth by faith.
Usiku anapiga simu saa 4, omba pastor, omba Mungu.
She called yesterday at around 10 p.m.
Haya, hiyo nyumba imetoka lakini pumzi hamna.
Pray, Pastor.
Namwambia funga macho.
Close your eyes.
Mungu ulisema ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha.
God, you said you will bring children near birth. They will be
Timiliza mwanadada huyo imani yake.
fulfill the faith of that brother.
Nguvu zikaja huu.
The power came from above.
Akapiga simu anafurahi, asante.
He called very joyful.
Nashukuru nimejifungua kwa amani.
I'm grateful. He has delivered.
Alafu nasema Mungu wetu ametuacha kuvipi?
And you are saying our God has forsaken us. How?
Bado yuko pamoja nasi.
He is still with us.
Mwingine amepiga simu usiku karibu saa 7.
Another one called me at around 1 a.m.
Anasema mshipa mguu umeshikwa na mshipa, sijui umefanyaje.
He said, I'm having a muscle pull in one of my legs.
Niombee pastor, niombee mtu.
Pray for me, Pastor.
Haya, funga macho.
Okay, close your eyes.
Haya, rehema za Mungu. Baada ya dakika, baada ya nusu saa sema, oh, asante.
Out of God's grace, after half an hour, he's happy, he has been healed.
Anafurahi nimepona kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Now,
Hajatuacha bado Mungu kwa wale waaminifu.
he has not forsaken us. To those who believe.
Maana anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminifu.
Because he's saying these signs shall accompany them that believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name, they shall cast out devils. They shall speak in tongues.
Na ninaamini ni Mungu wetu amesikia mambo tuliyoomba Alhamisi ile.
And I believe our God heard the prayers we made the previous Thursday.
Watu wanaolewa ni hofu, ni hofu, ni hofu.
People have prayed fear.
Ninaamini hivyo ni Mungu ameanza kwa dada yule,
I believe God has started, and that sister,
naye ni mimba ya pili kwake.
and it is her second pregnancy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amezaa huko na mamake huko.
She has given birth at her mother's place.
Tuliomba hapa Mungu atuokoe na tauni.
We prayed here for God to deliver us from plagues.
Tauni ya kila uzazi ni kisu, kila uzazi ni kisu, uzazi ni kisu, uzazi ni kisu.
Every delivery is cesarean section.
Ni nini hii?
What is this?
Missionary aliomba Mungu atuokoe na tauni ya ukambi,
Missionary prayed that God may deliver us from the plague of measles.
na ametuokoa dunia nzima.
And he has saved us the whole world.
Dunia yote leo ukambi umekuwa kitu cha kaburi la sahau kabisa.
The whole world today, measles is a thing of the past.
Hata ukitembea humu utaona hausumbui tena watu.
If you walk around here, nobody is bothered by measles.
Haleluya. Kwa maombi ya baba mwanzilishi hapa.
Hallelujah. Because of the prayers of our father, the founder.
Na Mungu wake ndio tunamuomba leo.
And it is God that we are praying to today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tulianza vizuri.
And we started well.
Imani yote tulikuwa nayo, kupendana, kumtumikia Mungu kwa furaha, amani na watu wote, kuhesabiana bora, na Mungu akafanya kazi katikati yetu.
The faith that we had, loving one another, serving God joyfully, peace with all people, counting each other better. And God really manifested himself amongst us.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana
Jesus Christ is the same yesterday and today and forevermore.
na leo na milele na milele na milele. Mimi natamani furaha hiyo itarudi. Ni kwamba mlifika mahali mkasita, badala ya kupenda kukaingia chuki,
It means you reached a point and drew back. Instead of getting healed,
badala ya amani kukaingia vita,
instead of peace, you went into wars.
badala ya furaha kukaingia huzuni.
Instead of joy, there was sorrow.
Na Biblia inasema wasitao watapotea.
And the Bible says, those who draw back shall perish.
Ndio baraka zikapotea, amani ikapotea, imani ikapotea.
And blessings perished, peace perished, faith perished.
Ulipofika mahali ukasita.
When you reached a point and drew back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukasita kumtumikia Mungu, furaha ile ya kumtumikia Mungu, zaka na dhabihu.
You drew back in serving God. The joy of serving God, offerings and tithes, when you started questioning where they were going, that is a form of drawing back.
Ulipoanza kusema zinaenda wapi, huko ni kusita huko. Na wasitao Biblia inasema watapotea.
And those who draw back, Bible says they will perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema, mimi Bwana Mungu anasema yeye hana furaha na wasitao,
That's why Paul said, God is saying, he has no pleasure with those who draw back,
bali walio miongoni na wenye imani ya kuokoa roho,
but those who are amongst those who have faith that saves.
ambao wakifanya ya Mungu wanaifanya kwa mioyo yote,
Those who do Those who do God's work with all their heart.
Ndio tukiangalia kwa Biblia, waliookolewa hawakufanya la Mungu kilegevu.
That's why when we observe in the Bible, those who were saved, they never did God's work in a lazy way.
Kornelio akaokolewa alipojua kuomba Mungu
Cornelius was saved when he knew how to pray to God and giving people alms.
na kuwapa watu sadaka. Kinasema aliwapa sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
It says he gave people a lot of alms and praying to God always.
Hakuna siku alilegea.
There is no day when he was laxed.
Tusomee hiyo Matendo 10:34.
Read for us that
Ni 10
Acts 10.
mstari hapo wa kwanza hapo. Kinasema Kornelio
It says Cornelius
alikuwa mcha Mungu, akiwapa watu sadaka
was a devout man of God, giving people alms and praying to God always.
na kumwomba Mungu daima. Kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
Giving people alms, and
Hakuna siku alifika akasita, hata akasema zinaenda wapi?
there's no day when he drew back and he started asking, where are they going?
Yeye anajua kutoa sadaka, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
He knows how to offer alms, how to give people alms, and praying to God always.
Amejua hayo ni ya Mungu na aliyafanya bila kusita.
And when you knew that, he did it without laxity.
Mungu akamtokelezea.
God manifested to him.
Akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu.
Said Cornelius, your alms and your prayers have reached in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wafanya leo, kesho umesita.
Today you are doing it, tomorrow you are drawing back.
Wafanya hata Mungu karibu kusikia, unasita.
When God is about to hear your prayers, you are stopping it.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiangalia, tusomee hiyo 10.
Read for us.
Anza mstari wa kwanza, Matendo 10:1.
Start from verse 1.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana.
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
It says he used to give people a lot of alms
na kumuomba Mungu daima.
and praying to God always.
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
He used to give people a lot of alms
na kumuomba Mungu daima.
and praying to God always.
Wewe ulifika mahali ukaacha.
You reached a point and you stopped.
Amen.
Amen.
Ulifika mahali ukaacha ile daima, ukaacha, ukasema zinaenda wapi?
You reached a point and stopped. You stopped that always. You asked where they were going.
Mungu naye akakuacha.
And God also forsook you.
Lakini huyu hata Mungu amtokezee, hakusikiza maneno ya watu wala fitina za watu.
But for this one to be manifested by God, he never listened to people, neither people's discord.
Yeye amejua la Mungu ni kwamba uwape watu sadaka na kuomba Mungu vinapendeza Mungu.
He knew that giving people alms and praying to God always
Akafanya hivyo daima, kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka nyingi, si moja.
are godly acts. He did that always.
Si huyu wampenda, huyu unamchukia.
You love one and hate the other.
Si changu kule kwangu akiendi, huku ndio kinaenda.
You choose where you take yours.
Aliwapa watu sadaka nyingi
He gave people a lot of alms
na kumuomba Mungu daima.
and praying to God always.
Wewe uliacha daima, wewe ulifika mahali ukasita.
Didn't you stop this always? There's a point you stopped.
Na Mungu anasema mimi si wasitao, mimi sina radhi nao.
And God is saying, those who draw back, I have no pleasure with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasitao sina radhi nao.
Those who draw back, I have no pleasure in them.
Na tangu usite mpaka leo
And from the time you stopped until now, that's why you are seeing all this anguish in your business, at your workplace.
ndio waona msukosuko kazini kwako na biasharani kwako. Ulipofika mahali ukasita, ukaacha ile daima ya kila mwezi una bidii, fungu langu sadaka ndilo hili, na fungu hili langu ni shukurani, na fungu hili langu angalau ni chakula kwa nyumba ya Mungu,
When you reached a point and stopped and forsook that always of every month giving alms, every month giving thanks offerings, every month feeding the men of God.
na hii ni kwa wandugu na wadada.
And this is for the brethren.
Ukawa unafanya hivyo bila kuchoka
You used to do that without getting tired.
tangu usite.
From the time you stopped,
Je, unaona Mungu akionekana maishani mwako?
are you seeing God manifesting in your life?
Maana uliacha ile daima.
Because you stopped, you forsook always.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nawaambia usoma hii Biblia alafu alikuwa amejaa akiwapa watu sadaka Na si sadaka tu nyingi.
That's why I tell you, I read this Bible. He was full of Giving people, and it's not just alms, a lot of it.
Sadaka maana yake ni vipawa kwa watu, kubariki watu, kutenda matendo mema, si ile ya kutia kikapuni tu.
Alms means gifts. It's not just the one you put in the offering basket alone.
Alikuwa amejaa, alikuwa watu sadaka nyingi.
Giving people a lot of alms.
Na sadaka kikapuni, maana ya sadaka ni matendo mema.
There's the alms for the offering basket. The meaning of alms is good works.
Hata wale wamchukiao yeye anawatendea mema.
Even those who hate you, he is doing good things for them.
Hata wale wasiomsalimia yeye anatenda mema tu.
Even those who don't greet him, he is doing good things for them.
Hajui mwenye kunichukia, hajui mwenye kunikwaza.
He does not know those who hate him or those who offend him.
Hata yule wa kukwaza akija anampa mfuko wa unga.
Even the one who offends him, when he comes, he gives them a packet of flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Kornelio,
God told him, Cornelius,
sadaka zako na maombi yako yamefika juu,
your alms and your prayers have reached heaven to be a remembrance.
kuwa ukumbusho. Na watu wa Mungu walipofika mahali wakaacha ile daima na ile nyingi, ndio wasikia ni vilio humu.
And when men of God reach a point they stop, they forsook that always, and that a lot. That's why you hear cries all over.
Mungu anasema ukiniacha nami nitakuacha, na ukinirudia nami nitakurudia.
God is saying, when you forsake me, I'll forsake you too. When you return back to me, I'll return back to you.
Rudieni Mungu, mrudieni Mungu wetu.
Go, return back to God.
Yeye bado ni wa baraka, bado ni wa kuokoa, bado ni wa kuponya.
He is still having blessings. He is still of saving. He is still of healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo maneno ndio tulikuwa nayo Jumapili hapa.
Those are the things that I was preaching on Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ukisoma hapo 10,
Now when you read verse 10,
9:36, hapo Matendo 9:36, mwanamke mwingine anaokolewa huyu.
Acts 9:36, another woman is also being saved there.
Anaokolewa huyu.
Another woman is being saved there because she's a woman who never stopped.
Maana ni mwanamke hakusita, anaitwa Dorcas Tabitha.
She's called Dorcas, Tabitha.
Kinasema chuo huyu alikuwa amejaa matendo mema
The Bible says she was full of good works and the alms that she used to give.
na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema, amejaa kwa wanaompenda, kwa wasiompenda, ajualo yeye ni kutenda mema.
She was full of good works. She was full to those who love her, to those who hate her. One thing she knew was to do good works.
Amejaa matendo mema na sadaka alizo.
She was full of good works and the alms that she used to give.
Alafu amekufa.
Now she's dead.
Hata hao watu wakasema huyu tusimuzike huyu.
They were saying, let us not bury her.
Tusimuzike, tuite Petro kwanza, mwalimu wetu aje hapa.
Let us not bury her. Let's call our teacher to come here.
Yeye akisema chimbeni kaburi tutachimba.
If our teacher tells us to dig the grave, we shall dig the grave.
Maana matendo ya mtu kama huyu
Because the works of such a person.
hapana.
No, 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 no.
Tusomee hapo 36 Matendo 10, Matendo 9:36.
Read for us verse 36, Acts chapter 9, verse 36.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona.
Now, there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And forasmuch as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them.
Mimi pango ni hapo tu hapo mwana.
That was my main scripture, saying this disciple who was called Tabitha,
Kinasema mwanafunzi huyu anaitwa Tabitha huyu hata amekufa anafufuliwa, maana alikuwa amejaa matendo mema, amejaa matendo mema, amejaa
she's dead and she was being raised because she was full of good works. She was full of good works. She was full. She was full of good works and the alms that she gave.
matendo mema na sadaka alizozitoa. Si mtu wa kusitasita, hajui neno fulani amenikwaza,
She was not one that hesitated. She doesn't know to be offended.
hajui fulani sijui alinifanyia nini, Yeye ajualo moja, Mungu anasema msichoke kutenda mema.
She doesn't know of evil being done. One thing she knew, God is saying, do not tire to do good works.
Hajui kukwazika yeye, hajui kuchukia mtu yeye, hajui kulipiza mtu baya kwa mema.
She doesn't know how to get offended, neither does she know how to hate people, nor to repay evil for good. No.
Yeye anajua kutenda mema.
She knows how to do good.
Kifo kilipokuja alifufuka huo.
When death came, she was raised.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waambieni watu huko.
That's why
Leo ni vilio, biashara zimeharibika.
today people are crying, businesses are collapsing.
Walifika mahali wakasita.
They reached a point and drew back.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anasema mimi sifurahii mtu mwenye kusitasita.
And God is saying, I have no pleasure with those who draw back.
Sina radhi naye.
I have no pleasure.
Wakafika mahali wakasema changu wakiendi tena huko.
They reached a point and said,
Changu wakiendi.
I will not take my belonging there.
Oh, chako.
Also, you are not taking yours there.
Una chako wewe.
You have what you can call yours.
Wewe una chako. Chako ni kipi? Na tunafanya kupewa na Mungu.
Which is it that is yours? And you are just being given by God.
Na Mungu kila akupacho ni mbegu.
And whatever God gives you is seed.
Chochote upewacho ni mbegu.
Whatever you are given is seed.
Uliposema changu,
When you said mine,
chako ni kipi?
which is it that is yours?
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ni kusita huko.
That is drawing back.
Na tangu watu wa Mungu wasite, ndio ni vilio huko humu.
And from the time men of God drew back, that's why there is cries all over.
Tokeni huko, rudini mwe miongoni mwa wale waaminio wasiosita.
Get out of those places. Come and be among those that believe, those who don't draw back.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, yuko ataokoa.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Yeye bado ni wa baraka kama anavyosema katika Waebrania 4.
He is still of blessings, as he says in the book of Hebrews.
Raha ingaliko ya kuingia katika mema, ahadi ingaliko ya kuingia katika uzima, ya kuingia katika baraka kwa wale waaminio wasio sita,
There is still joy of entering into good things. The promise is still there of entering into health, into blessings to those who believe, those that do not draw back,
wale waendelea kupokea la Mungu, wale wasio sita kutubu dhambi zao na kuacha.
those who continue receiving from God, those who don't hesitate confessing their sins and forsaking them.
Ahadi ya wokovu bado iko kwao, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
The promise of salvation is still there for them, because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakai, hayuko yeye, hapendi mwenye kusitasita.
He does not have pleasure.
Tumalize na Waebrania 10.
Let's finish with the book of Hebrews 10.
Roho ya kusitasita.
The spirit of drawing back.
Watu wa Mungu walifika mahali wakasita.
People of God reached a point and hesitated.
Wakasita.
They drew back.
Badala ya kupenda wakaingia uchungu.
Instead of loving, they were filled with hate.
Badala ya amani wakaingia ghadhabu.
Instead of peace, they were filled with wrath.
Ndio Mungu akakaa kando.
That's why God stayed aside.
Maana Mungu anasema roho yangu hairadhi na mwenye kusitasita, lakini mimi nakaa pamoja nao wanaojaa mema,
Because God is saying, my soul does not have pleasure with those who draw back. But I stay with those who are full of good works,
wasiojua kukwazika.
those who don't know how to get offended.
Mmoja yuko humo tena, humo humo tu.
There's also another one inside there.
Utasoma mwenyewe wewe mwenyewe hapo katika Matendo 16:16.
You'll read on your own in the book of Acts of 16, verse 16.
Mama mmoja ana pepo za uaguzi.
One woman has spirit of divination.
Hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri habari njema.
These are servants of God preaching good news.
Hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri.
These are servants of God preaching good news.
Kinasema akafanya hivyo siku nyingi.
It says she did that for many days. What?
Akafanya hivyo siku nyingi.
She did that for many days.
Kuinua siku nyingi.
Uplifting for many days.
Hawa ni watu wa Mungu hawa.
These are servants of God.
Wanahubiri habari njema ya Kristo Yesu mwana wa Mungu.
They are preaching the good news of the Jesus Christ.
Wasikieni.
Hear them.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are servants of the Most High God.
Yeye hajaokoka, hajapona, lakini kule kutopona kwake hakumfanya asisikilize akina Paulo, kwa vile yeye hajaokoka.
She is not saved, she has not been healed. But her not being healed, listening to Peter and Paul, because she has not been saved.
Hawa ni watu wa Mungu hao, wasikieni.
These are servants of the Most High God. Hear them.
Paulo akasimama akasema, na mama huyu anayeinua bila kuchoka, anayepokea bila kuchoka, wewe pepo wa uaguzi, kwa jina la Yesu umutoke mama huyu.
Paul stood and said, and this woman who uplifts without getting tired, who receives without getting tired, you spirit of divination, in the name of Jesus, come out of her.
Akapona, akawa mzima kwa jina la Yesu.
And she was healed. And she was healthy once again.
Hakufanya hivyo na kusitasita. Hakufanya hivyo na kusitasita.
She did not do that While hesitating, let's finish with the book of Hebrews.
Haya, tumalize na Waebrania tukaomba. 10:38-39.
Hebrews chapter 10, verse 38 and 39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now, the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao.
He says we are not among those that draw back.
Ulipokuwa miongoni mwa wasitao tu ukasema vinaenda wapi?
If you are among those who draw back, you asked, where are they going?
Zaka zangu hapana, sitapeleka tena.
I will not take my tithe there anymore.
Oh, umesita.
You are drawing back.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kinasema chuo mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Oh, you are drawing back. It says the scripture, you are cursed with a curse because you are robbing me.
Ulikuwa huibii mwanadamu,
You are not robbing man.
utie adabu mwanadamu, unatia adabu Mungu.
You are not punishing man. You are punishing God.
Amen.
Amen.
Maana tunamtumikia Mungu si mwanadamu.
Because you are serving God, not man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ndiye anayebariki kazi zetu na mashamba yetu na mavuno yetu.
And it is God who blesses our works, our farms, our harvest.
Ni shetani muongo kwa jina la Yesu aliyetia kusita kwa watu wa Mungu, na ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu, na ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Is the devil who is lying to you, who gave you to draw back and is defeated in the name of the Lord Jesus. And is defeated in the name of the Lord Jesus.
Na waomba tusimame, tumuombeni Mungu wa mwanzilishi kila kusita kuliko ingia.
May we stand up. Let's pray to God of the founder. Each man of drawing back, tell the Lord Jesus, heal me and forgive me,
Mwambie Bwana Yesu, niponye na unisamehe kila kusita kuliko ingia ndani mwangu ambao kumenifanya nipotee.
which made me to perish.
Kupotea maana yake umepoteza imani.
Perishing means you have lost faith.
Leo hata kanywe kadogo kakija, wasiwasi, huko ndio kupotea huko.
Even a small weakness, you are already worried. That's perishing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana nisamehe kwa kila kusita kulikoingia ndani mwangu.
Tell the Lord, forgive me for any manner of drawing back that came into me.
Nilikuwa miongoni mwa wasitao
I was among those who drew back,
wenye uchungu na ghadhabu na vita.
those who are filled with bitterness and with wrath and with woes,
Nisijue Mungu, nilikuwa sichukii mwanadamu ila wewe Mungu.
not knowing that God, I was not angry against man, but with God.
Unisamehe, uniponye kila kusita kuliko ingia ndani mwangu.
Forgive me and heal me every manner of drawing back in me, that you create in me a spirit of belief, to be among those who believe.
Niregeshee roho iaminio, niwe miongoni mwa waaminio. Na waomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi, uliyeita ndugu hao walio hapa na walio nje, umeona shetani alitafuta nafasi ya watu wako wasite ili awakanyage, lakini Bwana ninakushukuru kwa unavyoturudi kwa neno lako Bwana. Semee walio hapa hata walio nje, kila kusita shetani alikukutia moyoni mwao, maana wewe huna radhi na wasitao, wewe huradhi na wasitao Bwana. Unapendezwa na wenye imani, unapendezwa na wenye imani wasiosita, wenye bidii kukutumikia wewe, kukataa dhambi, kutembea kitakatifu. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Naamini kila kusita kulikoingia ndani ya vijana, wasichana, wa mama, wazee, semee ukaponye watu wako kila kusita kulikoingia katikati ya watu wako Bwana, ambako shetani alitafuta nafasi kutia kusita ili akanyage. Bwana semee, ponya watu wako, ukawaponye kila kusita, uwajalie Bwana kuwa miongoni mwa waaminio, maana asitaye hupotea. Ndio maana wamepoteza baraka, biashara zao, mashamba yao, leo ni vilio kila mahali. Na wewe ulituita Bwana utuhesabie haki, utuhesabie haki Bwana baada ya kututukuza. Sante Baba kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, pendwa na Bwana Yesu, uliye hapa, uliye nje, Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Brethren,
Bado ni wa baraka, bado ni wa kuponya, bado yeye anadumu kuwa mwema, maana atuokoaye ni Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mimi hapa mbele zako Bwana, unisamehe kila kusita kuliko ingia ndani mwangu, nikaacha kule kujaa matendo mema, nikaacha ile daima ya kutenda haki, nikarudi kutenda yasiyofaa machoni kwako Bwana. Nisamehe, Uniponye kusita, unijalie Baba ndani mwangu imani ya kuniokoa, niwe miongoni mwa waaminio, na uniponye kila kupotea ambako nimepotea. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kuokoa Baba.
Sante Mungu wewe ni Mungu
Angalia Baba, shetani alitafuta njia ya watu wako wasite. Semee Bwana kila mmoja, kila kusita kuliko ingia moyoni mwake Baba, akaacha neno lako Bwana, asijue, akidhani anatia adabu mwanadamu, asijue anakuacha wewe Mungu Bwana. Ponya watu wako Bwana, kila kusita kuliko ingia, ukasamehe Bwana kanisa lako na watu wako. Shetani akawatia bidii ya kutenda yasiyo haki katika hekalu lako Bwana, kula visivyofaa, kula visivyostahili. Ndio maana leo ni uharibifu kila mahali. Semee Bwana kila kusita ambako shetani alikutia ndani ya mioyo ya watu wako Baba, ukaponye watu wako Baba. Uharibifu ambao umeingia katika vijana, anasa, zinaa, ulevi, kote huko ni kusita. Hakuna awezaye kushindana na wewe Bwana. Baba, wewe uko juu, mwanadamu hawezi kushindana na wewe. Mwanadamu hawezi kutia wewe adabu Bwana. Wewe ni Mungu wa kuogopewa. Semee watu wako Bwana, walio hapa, walio nje, kila kusita kuliko ingia maishani mwao Baba. Wakidhani wanatia adabu mwanadamu, wasijue hivyo wanaenda mbali na wewe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, kuokoa, kutenda. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakutukuza mfalme wa mbinguni. Semee Bwana wakubwa kwa wadogo, kila kupotea ambao kumeingia katika maisha ya wasichana, wazee, wa mama, wavulana, kupotea katika anasa, kupotea katika ulevi, kupotea katika mema, wakidhani wanatia adabu mwanadamu, wasijue hivyo wanakuasi wewe Mungu Bwana. Watamlilia nani kesho? Bwana, samehe watu wako, ukaokoe Bwana Yesu. Aokoe kanisa lako, kaponye Bwana watu wako, kila kusita kuliko ingia, kila kusita kuliko ingia Bwana, samehe, ponya, ukaokoe Bwana watu wako, ukaturudie ee Mungu wa missionary, katurudie ee Mungu wa missionary, katurudie ee Mungu wa mama mwanzilishi, turudie Bwana, usamehe kila kusita Bwana kuliko ingia katika wandugu, katika wadada, katika vijana. Leo wamepotea kwa anasa, wamepotea kwa anasa, kwa ulevi, kwa mabaya, maana walifika mahali wakasita. Uwaokoe Bwana, wasije wakapotea Bwana Yesu. Maana ulisema Bwana, mwanadamu akikosea mwanadamu mwenzake, wewe utahukumu, lakini mwanadamu akikosea wewe Mungu, ataenda wapi tena Bwana? Sante Baba kutenda, kuponya kila kusita, kuponya kanisa la kila kusita. Naamini Bwana umetimiza hilo, umeponya kila kusita ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Semehe, ponya kila kusita kuliko ingia, na kila yasiyo na maana walioyanena mbele zako Bwana, uwasamehe, uponye watu wako Baba, ukaturudie ee Mungu wa missionary, katurudie ee Mungu wa mama mwanzilishi, katurudie Bwana. Samehe watu wako Bwana kila yasiyo na maana ambao wameyatamka mbele zako Bwana. Kusita huko samehe, ukaponye, kawaregeshee imani ya kwanza. Sante Bwana kutenda kutimiza. Ninakushukuru Bwana Yesu kutenda kutimiza.
Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutenda kutimiza. Nakushukuru Baba wa mbinguni kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwanadamu akikosea mwanadamu mwenzake, mwanadamu akimkosea mwanadamu mwenzake,
He's saying, when man wrongs a fellow man, God will judge.
Mungu atahukumu. Lakini ukimkosea Mungu,
But when you offend God,
utaenda kwa nani?
to whom will you run?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi, furaha ile ya kwanza, pendo wa kwanza na kujali kwa kwanza,
And I believe the God of missionary, that our founder mother, that first joy, the first love, and the caring, the caring of at the beginning, and the glory will fill all of us.
na utukufu utajaa humu kwetu, na baraka tele na amani. Haleluya!
Hallelujah.
Maana hatukuitwa kupotea.
Because we are not called unto perdition.
Shetani muongo, baba wa uongo, na ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil is a liar and the father of lies, and he is defeated in the name of Jesus.
Funge macho, dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. One sister to conclude our service with the
Mungu liye hai ndani ya mtumishi wako Baba, nasema ni asante Baba, maana jioni ya leo Baba imekupendeza Baba yetu wa mbinguni kapata kuingia mahali hapa. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unastahili. Baba yetu wa mbinguni, nalitukuza jina lako jioni ya leo, jina lako nalitukuzwe, jina lako lipewe sifa Kristo, maana unaweza. Bwana wangu imekupendeza kaweze kuingia tena, tunasema Bwana ni asante. Baba yetu wa mbinguni, neno lako nasema ya kwamba atakaye mafundisho, apendaye mafundisho, anapenda maarifa ya Kristo. Baba yetu wa mbinguni, tumeingia mahali hapa Baba, mafundisho yako Kristo, na mimi neno Kristo na mtumishi wako Baba. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante ya kwamba hata nafsi zetu Baba haziwezi kuiga Kristo neno lako, lakini Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye hai na mtumishi wako Baba, uliye mzizi mororo, ugeuzaye mwamba ukafanya chemchemi Baba. Neno hilo ni kwamba Kristo tukaige kama Kornelio Kristo aliyekuwa Bwana wangu akitoa sadaka, akiwapa watu sadaka Kristo. Baba yetu wa mbinguni, sisi Baba yetu wa mbinguni hatuwezi Baba, lakini kupitia mtumishi wako Mungu wa mwanzilishi Baba, neno alilonena Kristo Baba yetu wa mbinguni, wacha ukatuumbie tena roho mpya Baba yetu wa mbinguni, tuumbie Bwana wangu, tusiwe Bwana wangu na roho za kusita mfalme. Baba tunasema ni asante. Tazama ibada hii Kristo Bwana wangu tumeanza mikononi mwako Baba. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante, maana umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada Kristo hadi kufikia mwisho Baba, tunasema ni asante. Tazama mahali hapa Baba, kwenda kufungana Baba. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, wacha ukazidi kuwakinga Baba yetu wa mbinguni, utuangulie Kristo Baba yetu wa mbinguni, na utuongoze Baba sawa sawa na mapenzi yako Baba yetu wa mbinguni. Tunaikumbuka tena ile nyumba ya mwanzilishi Kristo, mahali ipo Bwana wangu unaijua, Yesu Kristo Nazareti, tunakuomba baraka zako ukamiminie Bwana wangu na uwezo wako Yesu Kristo ukaendelee Bwana wangu kuonekana ndani yake Kristo. Na ninasema ni asante Bwana, maana tunakutimiza ni ahadi yako, maana nimeomba hayo yote kupitia kwa jina kuu la mwana wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Asante.
Amen.
Amen.
Mungu amwanzilisha tubariki sote sote sote.
May God our Father bless all of us.
Amen.
Amen.